You're loved more in Kenya than you're loved in Tanzania. So ni sisi ama ni wao?
Oh. You first, babe. You first.
I think kwa sababu I'm from East Africa, so nadhani tu East Africa watu wananipenda.
Yes.
Yeah, but everywhere I go, the love is amazing, and I'm super grateful for that. And I'm trying my level best to make sure that I don't let my people down. And I've been working so hard kuwafanya wawe proud. Lakini sikatai Kenya wananipenda, Tanzania wananipenda, Uganda wananipenda, Rwanda, like everywhere.
Lakini sisi tunawapenda zaidi. Sisi tumewapita wote.
Na
Like hawezi waka compete na sisi. Tumeshasema.
inawezekana, inawezekana.
I want to take you back kidogo. Kwenye nyimbo yako Binadamu Wabaya, kuna mojawapo wa lyrics umezungumzia wangu moyo ulivumilia dharau na masimango mi wangu moyo ulivumilia utumwa na manyanyaso mi. Sasa hivi kwenye tamasha ukitajwa jina watu wanashangilia. How do you usually feel every single time you step on stage and the love is absolutely crazy?
Well, I don't want to lie to you, I get too emotional nifika katika hiyo point. Niseme tu nikiwa kama kijana, I had a dream, na sitaki kusema kama ndoto yangu imefikia ninapotaka. I still have big dream, very big dream. Na ndoto na lakini mshukuru Mwenyezi Mungu kwa nilipotoka hadi hapa nilipo, it's totally different. And namshukuru sana, lakini ukiacha kumshukuru yeye, lazima nashukuru sana mashabiki zangu. My fans has been very, yani wamekuwa very supportive kwangu. They love me, they support me. Like I can say, I'm among those artists who have diehard fans.
Kweli kabisa. Now to the queen. In 2020 ulitambulishwa officially kama msanii wa Wasafi.
Yeah.
In less than a week ulikuwa ushapata plaque yako ya YouTube ya more than 100,000 subscribers.
Yeah. Yeah.
And in 2022 you became the most subscribed to female artist in Sub-Saharan Africa in YouTube. Unajua accomplishments zingine mtu akizisikia tu zinatushake sisi wenyewe.
I know.
Lakini which is your biggest accomplishment yenyewe kiukweli hata wewe ilikushock?
I'll be honest with you, but I haven't gotten it.
For real?
Yeah.
Even when you got the YouTube plaque, like in like a week.
That was really big at the time, but right now, you're asking me that question right now. It's like I have even bigger things that I'm looking forward to. But I would say kitu ambacho kilinishtua kwa mara ya kwanza, to be honest, hiyo kupata subscribers 100,000 within a week wasn't a joke for a female artist, a new artist. People didn't know me. So we went from zero to 100,000, and I was like, and in less than a year, we got our gold plaque also, which was a million. And kuwavuka dada zangu ambao wamenitangulia kuwa the first female in sub-Saharan countries, that was, to me, yani, it was a shock to be honest with you, but still, bado sijapata ile achievement yangu kubwa, nasema, oh, this one, this one, yeah.
We're definitely waiting for it as your fans.
I am too. I am too.
Yeah. Na tukiwa bado kwenye achievements ama rather your accomplishments, kuna wakati ambayo uliwahi kushinda tuzo ama you were performing at Afrima alafu ukashinda tuzo pia as well. And then you credited Diamond Platnumz ukasema he is your hero. Ningependa kujua what are some of the qualities zake zenye wewe ukiangalia unasema this is what makes him my hero.
From where he came from, to be honest with you, angeamua kuchagua kutoka tu mwenyewe akafanya mziki wake, nobody would have blamed him or anything. But ukiachia kwamba yeye ni msanii namba moja East Africa, but wasanii waliotokana na yeye ni wasanii A-list East Africa, and that I will always give him his flowers no matter what, because it takes a lot to put an artist out there. Because when he was releasing me, he had to put his projects aside for a whole year. To postpone your career for a whole year, that is a lot of sacrifice. I cannot do it. I always tell him that I don't see myself having a label. And he says, no, it's not time yet. You're going to feel excited one day. And I'm like, no, it's a lot of sacrifice. Yani kwa hiyo, kwanza pia kumchukua mtoto wa kike, it's a lot more riskier than kuwa na msanii wa kiume. Kuniaminia, kuwekeza pesa yake, angesema hata achukue amjengee Latifa gorofa, it would have been even more, much more worthier than this. So I'm just really thankful, and saying that he's my hero, I feel like he's everybody's hero back in Tanzania and in East Africa, because ukiangalia legacy yake, Inawagusa wasanii, inaigusa industry. Huwezi kumfuta kirahisi kwenye historia kwa sababu ukiachia kwamba yeye ametokea from zero to here, he also shared that legacy with some other artists. Na siku hata akiwa hayupo, yuko buried 6 feet under, ukimzungumzia Harmonize, you're gonna say Diamond Platnumz. Ukimzungumzia Rayvanny, you're gonna say, oh, Diamond Platnumz. Ukimzungumzia Zuchu, you're gonna say Diamond Platnumz, Lava Lava, Divorce, and the list goes on. So I think he is very important, and we as East Africans, we have to like tell him while he's still here. Yeah.
I believe he has received his flowers in a very beautiful way, if I must say so myself. Na Diamond, wiki hii Zuchu alikuwa kwenye interview akajivunia sana kuwa a mom to your kids. Na kwenye Nikifa Kesho ulikuwa umesema mama mwanao sina hata mtoto mmoja wa kusingiziwa, hivi nikiondoka wasikudanganye. But right now you have beautiful children, you have a beautiful family. Tukiona kwenye video how you spend time together, we can see that it's absolutely beautiful. There's so much love. Watu wanakujua kama msanii mkubwa sana, lakini as a dad you take it as a key priority. Mbona ina umuhimu sana kwako, na what is your fondest memory ukiwa na wanao?
Well, unajua vitu mbalimbali vina raha but havizidi raha ya ukiwa na watoto wako. Yani kuna raha unaisikia hata ukiwa na stress au na nini, ukiwa kuna watoto wako, yani unaona kama yani kuna kitu kinakupa. Mara nyingi namwambiaga Zuri sana.
Yeah, he always tells me that. Yeah, he's like, yeah, you just don't understand.
Naambia yani nawishi nikuelezea lakini ni ngumu kukuelezea. Lakini yani ndio maana unakuta wazazi wanapenda sana watoto wao na wako radhi wapoteze vitu wapate watoto wao. So nawapenda watoto zangu na najitahidi kuhakikisha no matter how busy I can be, spend time now, vitu tofauti tofauti, but sometimes ratiba zangu zinakuwa ngumu, na zikiwa ngumu wakati mwingine zinawakasirisha wazazi niliozaa nao, tunagombanaga tunafanya, lakini ndo kulea watoto. And nashukuru na nawapenda watoto wangu sana so much. Yeah.
Tiffah, as your only daughter right now, huwa anakuitaje? Like, let's say you're coming from tour and then you're just back at home and then you've surprised her like, yo, dad is here. Huwa anakupokelea vipi, or how does she call you?
Nita papa.
That is so sweet. How did that make you feel kila masaa ukimuona and
Huyu mwenye akuelezea najua.
for real?
Yani siwezi kuelezea.
They are best friends. You can never, yani, they are best friends. That is the best way.
Lakini pia wewe amekupenda sana.
Yeah, and at first I was very nervous, but your girl did a good job, and they are my little buddies, all of them.
Yeah. You did.